Habari za leo na karibu kwenye Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze na muktasari.
Kwa hiyo sasa hivi nchi yetu ni salama.
Miaka 20 tangu kutokea kwa mlipuko wa ubalozi wa Marekani nchini, serikali yajizatiti kupambana na ugaidi.
Rais Magufuli akutana na viongozi wa dini, wahimiza ushirikiano katika huduma za kijamii.
Kesi ya vigogo wa KNCU yaendelea mahakama ya hakimu mkazi Moshi, wakosa dhamana. Karibu na tuanzie hapa Dar es Salaam ambako leo imetimia miaka 20 tangu ubalozi wa Marekani ulipuliwe na watu waliosadikiwa kuwa ni magaidi na kusababisha vifo vya watu 12 na majeruhi zaidi ya 80, ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi amesema Tanzania iko salama kwa sasa na kuwataka Watanzania wote kushirikiana kutoa taarifa endapo watabaini uwepo wa watu wanaojihusisha na masuala ya ugaidi. Shambulio hilo la mwaka 1998 lilitokea kwa wakati mmoja katika balozi za Marekani zilizopo Tanzania na Kenya, ambapo walikufa watu zaidi ya 200 ikiwa ni majira ya saa 4 za asubuhi. Estabela Malisa anataarifu zaidi.
Kumbukizi hiyo imeanza na sala kutoka kwa viongozi wa dini.
Mola wetu mtukufu, wakati tunakumbuka miaka 20 sasa ya matendo ya kigaidi yaliyofanyika katika ulimwengu huu, katika balozi hizi, tunaendelea kulaani na kuwalaani wote waliohusika na matendo haya ya kupoteza damu za watu wasio na hatia katika uso wa ardhi.
Omba mataifa yote ulimwenguni yaungane kwa pamoja kupambana na matendo ya kigaidi yanayoondoa uhai wa wale wasio na hatia katika ulimwengu.
Mabaki tu ya vitu ambavyo viliungua kipindi hicho miaka 20 iliyopita wakati bomu hilo likitokea, na leo hii wameazimisha hapa katika jiji la Dar es Salaam na wamesimika rasmi kituo hiki kwa kuweka kumbukumbu, kuwakumbuka na kuwaenzi wale wote waliofariki katika mlipuko huo wa bomu uliopoteza Watanzania 12 na majeruhi zaidi ya 80. Mara baada ya kuweka mashada hapo ndipo waziri wa mambo ya ndani ya nchi na kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania wakapata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari na kuhakikishia Tanzania usalama uliopo na ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na Marekani.
Vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuwa makini na tuendelee kuwaasa Watanzania kama serikali kwamba wasisite kutupa taarifa za kuwepo mahali popote, ama kwa mgeni au Mtanzania ambaye ana mpango wa kujihusisha na kitendo chochote cha kigaidi.
Tunakumbuka ujasiri, utu na ukarimu, vitu ambavyo vilionekana wazi kabisa siku ile. Ndivyo vilivyotuleta pamoja kama watu wetu, mataifa yetu mawili karibu zaidi na pamoja.
Ambapo nyuma yangu ni waombolezaji wakiwa wanaendelea kuweka mashada kuazimisha basi ile kumbukumbu ya miaka 20 ya mlipuko uliolipuka katika balozi ya Marekani hapa jijini Dar es Salaam pamoja na kule Kenya. Na hapa niko na mmoja wa wafanyakazi ambaye atatueleza ilikuwaje na je, alikuwa katika hatua gani na mpaka sasa hivi anaizungumziaje hali hile.
Kitu kilichonisikitisha kwamba lilikuja gari la maji Ambao huko sijui wakawa wamelifanyia wa magaidi, wakawa wameweka kitu cha hatari mle wakategesha. Sasa ilivyokuja na mlangoni, kabla lijaingia, unafunguliwa mlango, lile ikawa limelipuka. Kulipuka likayayuka kabisa, fikiria lori la maji. Kwa hivyo wale nini, dereva yule akawa amekufa na msaidizi ambaye anasaidia kuweka maji yale ambao kuweka kwa wateja, ikawa tulikuta viatu.
Ndugu, jamaa na marafiki pia wamehudhuria kuweka mashada na kuzungumza hali yao ya maisha kwa sasa.
Kuanzia chakula, malazi, masomo mpaka sasa hivi bado wanaendelea kutuhudumia.
Marekani bado wanatuhudumia kwa kweli, hatuwezi kusema uongo, wako pamoja na sisi, wako bega kwa bega toka tuseme toka tukio.
Tungekuwa tunapenda ni kila mwaka wangekuwa wanafanya sherehe au wanafanya nini tena kumbukumbu kama hii kila mwaka, isiwe kama tunakaa kila baada ya miaka 10.
Nyuma yangu basi, kama kwenye miti kule unavyoona, ndio palikuwa ubalozi wa Marekani ambao ulilipuliwa miaka 20 iliyopita katika jiji hili la Dar es Salaam. Lakini mbali na kulipuliwa katika jiji hili la Dar es Salaam, vile vile ubalozi wa Marekani kule nchini Kenya na wenyewe nao ulilipua na ukawaacha watu katika simanzi. Na leo basi kumbukumbu hiyo nchini Tanzania wameazimisha kwa kuwakumbuka wale wapendwa wao waliofariki na kuwafariji wale ambao wamepoteza ndugu zao. Kwa sasa ubalozi wa Marekani upo eneo la Drive In jijini Dar es Salaam, uliojengwa hapo baada ya kuwa katika sehemu mbili za makazi ya muda katika maeneo ya Masaki na Kinondoni. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Na basi hapa studio tumemwalika mjane wa mwathirika wa mlipuko mwaka 1998 na anaitwa Judith Isaya kuongea naye mambo mawili matatu. Karibu sana.
Asante.
Mume wako alikuwa nani pale katika ubalozi wa Marekani?
Mume wangu alikuwa upande wa askari pale ubalozi kupitia embassy.
Alikuwa zamu siku husika, sio?
Alikuwa zamu, aliingia asubuhi
Ulipataje taarifa kwamba kuna mlipuko ulitokea na ulipokeaje?
kama saa 4 hivi tuliposikia kitu kimelia, yani tuseme sauti iliyosikika ya kishindo kikubwa. Baada ya kusikia ile sauti ya kishindo ndio tukasikia ubalozi kumelipuka.
Katika kipindi hicho ulikuwa ukiishi wapi mpaka ukasikia mlipuko?
Nilikuwa naishi Kijitonyama, karibia na kituo cha polisi Mabatini.
Kwa hivyo mlipuko ulisikia? Kwa hivyo mlipuko ulisikia kutoka kule ama ulihadithiwa?
Yani nilisikia kwa masikio yangu.
Wakati tukio hili likitokea mpaka mume wako kupoteza maisha, ulikuwa na watoto wangapi?
Watoto watatu.
Na sasa hivi wana miaka mingapi kwa tangu kipindi kile mpaka hivi sasa? Aliwaacha marehemu akiwa na miaka mingapi?
Mmoja alikuwa na miaka 8, nice. Mmoja kama na miaka 6, mwingine wa mwisho miezi 7. Yaani anaelekea na mwezi wa 8. Toka nitoke kujifungua.
Na sasa hivi wote wanaendelea vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kawakuza, wamekuwa.
Sasa
Yaani huyo sasa ana miaka 20 sasa.
ndio yule tuliomshuhudia hapa kwenye taarifa yetu.
Tuseme. Ndio. Anaitwa Happiness.
Yule ni mtoto wa ngapi?
Yule wa hapa ni mtoto wa pili ambaye anaitwa Edna Mwila.
Ndiye ambaye alikuwa na miaka 6 wakati tukio likitokea.
Ndio.
I say, pole sana na hongera pia.
Asante.
Asante sana. Huyu ni Judith Isaya, yeye ni mama mjane aliyekuwa mlinzi wa ubalozi wa Marekani wakati tukio hilo likitokea mwaka 1998. Kesi ya uhujumu uchumi na matumizi mabaya ya madaraka inayowakabili viongozi wa chama kikuu cha ushirika mkoani Kilimanjaro KNCU ya mwaka 1984 TLD imetajwa kwa mara nyingine katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi hii leo. Hii ni mara ya tatu kwa kesi hiyo kutajwa kabla ya kupelekwa mahakamani katika kupelekwa mahakama kuu na kusikilizwa. Mwandishi wetu Enos Masanja alikuwepo mahakamani.
Washtakiwa katika kesi hiyo ni wenyeviti wawili wastaafu wa chama hicho kikongwe cha ushirika, Maynard Swai na Alois Kitau, meneja mkuu wa KNCU Honest Temba na makamu mwenyekiti wa zamani wa chama hicho Khatibu Mwanga. Mwingine aliyefikishwa mahakamani kufuatia shauri hilo ni meneja wa kiwanda cha kukoboa kahawa cha Tanganyika Coffee Curing TCSCO Andrew Kileru ambacho kinamilikiwa kwa asilimia 54 na KNCU. Mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Benazita Maziku, wakili wa serikali Tamari Mdeme alisoma hati ya mashtaka ya kesi hiyo, na kama ilivyo ada, washtakiwa hao kwa pamoja hawakupaswa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kisheria wa kusikiliza shauri hilo. Mawakili wa utetezi wakiongozwa na Julius Semani waliafiki mahakama hiyo ipange siku nyingine ya kutajwa kwa shauri hilo, huku wakilalamikia msongamano mkubwa katika gari la mahabusu unaowaathiri wateja wao wawili ambao ni wagonjwa. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 22 itakapokuja kutajwa kwa mara nyingine. Katika hatua nyingine, jopo la mawakili wa utetezi wamewasilisha notisi ya kuomba dhamana kwa wateja wao katika Mahakama Kuu Kanda ya Moshi. Mahakama Kuu itasikiliza rasmi hati ya maombi hayo Alhamisi hii Agosti 9, ambapo mawakili wa upande wa jamhuri nao watapewa fursa ya kujibu hoja kuhusu kutolewa kwa dhamana kwa washtakiwa hao na kisha Mahakama Kuu itatoa maamuzi. Katika kesi hiyo namba 2 ya mwaka 2018, washtakiwa hao kwa pamoja wanadaiwa kukisababishia chama kikuu cha ushirika mkoani Kilimanjaro KNCU hasara ya shilingi bilioni 2.9. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Hatimaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza kufanyika kwa uchaguzi kwenye kata ya Mbagala Kuu iliyopo halmashauri ya Temeke jijini Dar es Salaam, ikiwa ni moja kati ya kata 21 ambazo zinatarajiwa kufanya uchaguzi wake Septemba 16. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Dr. Athumani Kihamia ametangaza hatua hiyo ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo kwenye kata hizo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo baadhi ya madiwani kuhamia vyama vingine pamoja na kutohudhuria vikao vya baraza la udiwani. Dr. Kihamia amesema kwamba zoezi la uteuzi wa wagombea wa nafasi za udiwani kwenye uchaguzi huo mdogo litafanyika Agosti 23, ambapo siku moja baadaye ndio kampeni za uchaguzi hizo zitaanza rasmi.
Kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 24 Agosti mwaka huu na kukoma tarehe 15 Septemba mwaka huu, ambao ni siku moja kabla ya uchaguzi. Kwa maana nne, siku ya uchaguzi itakuwa ni tarehe 16 Septemba mwaka huu 2018. Kata zilizokuwa wazi napenda kuzitaja, zipo katika kwa upande wa mkoa wa Arusha, katika halmashauri ya wilaya ya Arusha ipo kata ya Kilutu na kata ya Oturoto. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Monduli ipo kata ya Mswakini. Upande wa jiji la Dar es Salaam katika manispaa ya Ilala ipo kata ya Zingiziwa, ipo kata ya Vingunguti na kwa upande wa Temeke ipo kata ya Mbagala Kuu.
Na bado uko nasi, mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Ivona Kamuntu. Watu 13 wapandishwa kizimbani kwa tuhuma za utapeli wa miamala ya fedha kwa njia ya simu. Na Waziri Ndalichako aitaka taasisi ya elimu ya watu wazima kurejesha ubora wake.
Karibu tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Baruan. Watu 13 wamepandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ikiwemo utakatishwaji wa fedha zaidi ya shilingi milioni 154. Mashtaka hayo yanawakabili watu hao 13 kutokana na kufanya wizi kupitia miamala ya fedha kwa simu za mikononi, vitendo ambavyo wamekuwa wakivifanya sehemu mbalimbali hapa nchini. Hashimu Ibu anakuja na taarifa kamili.
Akiwasomea mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Kelvin Mhina, wakili wa serikali mkuu Nasor Katuga amedai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na jumla ya mashtaka matano ambayo wameyatenda katika mikoa tofauti tofauti hapa nchini. Wakili Nasor amedai kuwa shtaka la kwanza ni la kula njama ya kwenda kutenda kosa, ambapo shtaka hilo linawakabili washtakiwa wote kwa pamoja wanaodaiwa kulitenda kati ya mwezi Machi na Juni mwaka 2018 katika jiji la Dar es Salaam na Rukwa na maeneo mengine ya Jamhuri ya Muungano.
Kosa lingine ni kusambaza ujumbe mfupi wa kielektroniki kati ya mwezi Machi na Juni 2018 kwa nia ya kudanganya na kushawishi, ambayo wametenda makosa hayo jijini Dar es Salaam na Rukwa, wanaodaiwa kusambaza kwenda kwa watu mbalimbali ili kuonyesha wana mamlaka hayo, hali ya kuwa ni kinyume cha sheria. Baada ya kuwasomea mashtaka hayo, washtakiwa hawakuruhusiwa kujibu chochote. Wakili Nasor Katuga amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, huku hakimu Mhina akibainisha kuwa kesi haina dhamana kwa sababu ni ya uhujumu uchumi. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agosti 21 ambapo washtakiwa wamerudishwa rumande. Hashim Ibwe, Azam News.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ameitaka bodi mpya ya Baraza la Usimamizi la Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kuhakikisha wanafanya kazi kwa bidii ili kurudisha imani kwa watu juu ya uwepo wa taasisi hiyo baada ya wengi kupoteza imani nayo. Profesa Ndalichako ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizindua Baraza la Usimamizi la taasisi hiyo, ambapo amebainisha kuwa watu wengi wamekuwa hawana imani na hivyo kusababisha kukosa watu wa kujiunga huko, huku akiwapa kibarua cha kuhakikisha wanamaliza tatizo la watu kutojua kusoma na kuandika. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Profesa Ndalichako amesema kuwa taasisi ya elimu ya watu wazima imepoteza imani kwa Watanzania, jambo ambalo baadhi yao wanaona kama kujiunga huko ni kupoteza muda, kitu kilichosababisha hata wabunge kupendekeza kufutwa kwake, lakini waziri akatetea. Waziri wa elimu amesema ni jukumu la uongozi kuhakikisha wanadhihirisha umuhimu wao kwa kutenda kazi ipasavyo, kitu kinachosababisha kurejea kwa imani miongoni mwa wananchi juu ya taasisi hiyo.
Bodi mwangalie ni namna gani mnaweza mkafanya kazi yenu na kazi ikaonekana, lakini hamtakii kutumia nguvu kuambia watu mnafanya nini. Watu wataona kazi yenu kutokana na matokeo na matunda ya kazi. Kwa hiyo mwenyekiti, mama yangu Dr. Naomi Katunzi na wajumbe wa bodi, naomba isitokee kwa namna yote watu wanakuwa na mashaka wa kwamba hii taasisi iendelee kuwepo au isiendelee kuwepo.
Kama hiyo haitoshi, Waziri Profesa Ndalichako akasema taasisi hiyo inapaswa kutekeleza lengo la kuanzishwa kwake ambalo ni kusaidia watu wasiojua kusoma na kuandika.
Hatujafanya sensa kwa hivi karibuni, lakini kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012 idadi hiyo ilikuwa ni asilimia 22 ya wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo naomba sana mweke mikakati ili katika sensa nyingine basi mimi natarajia kiwango hiki kipungue, kwa sababu hiyo idadi ya mwaka 2012 ilikuwa ni idadi kubwa, asilimia 22.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Kasimu Nihuka akaweka bayana changamoto zinazowakabili, huku mwenyekiti wa bodi akaainisha namna ambavyo wamejipanga.
Ni ufinyu wa budget katika kuweza kutekeleza majukumu ya taasisi, na changamoto ya tatu ni upungufu wa wafanyakazi. Hivi sasa taasisi yetu kama nilivyosema ina wafanyakazi 252 na ina upungufu wa wafanyakazi 53. Tuliomba kibali cha kupata wafanyakazi 44, tulipewa 4, tunasubiri vibali vya wafanyakazi 40, lakini upungufu halisi ni wafanyakazi 53.
Umetutetea, umetupigia debe kula na nikusikia kabisa ukisema kwa dhati, ukatoa malengo yetu ya taasisi hii. Sasa bodi tumepewa changamoto. Kwa hiyo aliyosema ni mengi, mengine sio kuyarudia.
Taasisi ya elimu ya watu wazima ilianzishwa kwa sheria namba 12 ya mwaka 1975 ikiwa na lengo la kuwasaidia watu kupata elimu na uelewa juu ya kusoma na kuandika. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Na waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amesema bado Zanzibar ina uhitaji mkubwa wa wataalamu wa afya na kinywa na meno pamoja na mafuta na gesi wanaokosekana kutokana na wanafunzi wengi kuacha kusoma masomo ya sayansi. Waziri Pembe ameyasema hayo wakati alipokutana na wahitimu wa kidato cha sita mjini Unguja waliokutanishwa pamoja kueleza vipaumbele vya serikali katika kukuza uchumi wa nchi. Naima Haji anaripoti.
Pamoja na serikali kuendelea kuwahimiza wanafunzi kujikita katika masomo ya sayansi, bado mwamko mdogo wa wanafunzi unasababisha baadhi ya sekta muhimu kukosa wataalamu katika sekta hizo. Wizara ya Elimu inaamua kuwapatia mafunzo maalum wahitimu wa kidato cha sita visiwani Zanzibar ili watambue maeneo ambayo kuna uhitaji mkubwa wa wataalamu, ambapo pamoja na mambo mengine, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Imetoa nafasi 30 za masomo kwa wahitimu hao ili kuongeza hamasa ya elimu kwa wananchi wa Zanzibar.
Sisi vijana damu bado zinatuchemka, tunatakiwa kuziba hizo nafasi za hizo fani. Tutaziziba vipi? Kwamba tumemaliza kidato cha sita, kwa sasa tunaendelea na masomo yetu ya elimu ya juu, tukasome hizo fani ambazo serikali yetu inazihitaji.
Bado tuna mahitaji makubwa ya walimu wa sayansi. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kada ambazo tumezipa umuhimu wa ziada.
Aidha, Waziri Pembe amesema serikali imelenga kutoa elimu bora kwa wananchi ili kwenda sambamba na mabadiliko ya soko la ajira na kuwawezesha kujiajiri wenyewe badala ya kusubiri ajira kutoka serikalini. Kwa upande wa wahitimu, wameiomba serikali kuongeza nafasi za masomo kwa wahitimu kutokana na ongezeko la ufaulu kwa wahitimu hao.
Wanafunzi sisi tunajitahidi sana kwa kadri ya uwezo wetu ili baadaye tutumikie taifa letu. Kwa hiyo tunapofanya vizuri na wao watumie nguvu zao katika kutusukuma, kwa sababu familia nyingine yani uchumi mdogo.
Utamkuta tajiri yupo kapata division 1 nzuri, basi kwenye fungu yani ndo bado anaongezewa ile nyongeza. Haijatizama kwamba mwenye uwezo ndipo apewe hii scholarship. Yeye yani alikuwa maskini ndo apewe hii scholarship. Wametizama just division 1 nzuri ambazo ndo zitakazopewa hizo scholarship.
Sekta ya kilimo ni sekta mama inayotegemewa nchini. Kutokana na umuhimu huo, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali anaendelea kuwahimiza wanafunzi hawa waliofaulu kidato cha sita kusoma masomo ambayo yataweza kuinua uchumi wa nchi hasa katika sekta hii ya kilimo. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Rais Dr. John Magufuli amewahimiza viongozi wa dini kuendelea kuimarisha amani iliyopo nchini, huku akisisitiza kuendelea kushirikiana na viongozi hao katika masuala mbalimbali ikiwamo huduma za kijamii wanazozitoa. Rais ameeleza hayo baada ya kukutana na viongozi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na wale wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC Ikulu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Viongozi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC wameziomba wizara zinazohusika na huduma za kijamii wanazozitoa ikiwemo za sekta ya afya na elimu kushirikiana nazo kwa maelekezo yatakayoimarisha ubora wa huduma hizo. Viongozi hao wamezungumza na Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya ombi lao la kukutana na rais kuzungumzia uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya makanisa wanayoyaongoza na serikali kukubaliwa.
Nawashukuru, wamejieleza vizuri, wameeleza kazi nzuri zinazofanywa, wamenialika kwenda kushiriki kwenye sherehe za kutimiza miaka 150 ya kuanzishwa kanisa, na sherehe hizo zitafanyika Bagamoyo. Nimefurahi kweli, wamenishirikisha kwa mambo mengi, na mimi nimetoa ushauri wangu kwamba wakaendelee kuhubiri amani. Wao ni viongozi wa roho, na sisi wote viongozi wa serikali na watumishi wengine tunategemea kuponyeshwa kiroho. Kwa hiyo kazi wanayoifanya, wanafanya kazi.
Zaidi ya kumshukuru, tumempongeza kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuliongoza taifa, hususani kusimamia uadilifu kazini na kusimamia moyo wa kazi na uaminifu katika mali ya umma kwa ujumla. Tumempongeza kwa mafanikio makubwa ambayo ni dhahiri kwa taifa letu na kwa makusudio aliyonayo kulitoa taifa letu katika hali ya
Watanzania mpaka wale wa chini kabisa wa vijijini wanaweza kuelewa nchi inaelekea wapi, kwamba tunakwenda kwenye ule uchumi wa kati wa viwanda. Hiyo tayari sasa inampa picha mtu, anajua kabisa tunakoelekea ni wapi.
Viongozi hao wamempongeza Rais Magufuli kwa juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuleta maendeleo na kuimarisha huduma za kijamii ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya usafiri na majengo, kuleta nidhamu katika utumishi wa umma, mapambano dhidi ya rushwa, kuimarisha usimamizi wa rasilimali za taifa hasa madini, kupambana na wizi na ufisadi wa mali za umma, kutoa elimu ya msingi na sekondari bila malipo, kuimarisha huduma za afya na kuwapigania wakulima. Wamewaomba Watanzania wote kumpa ushirikiano wa kila aina Rais Magufuli kwa kuwa wanatambua na wameona kazi nzuri ambayo anafanya. Viongozi waliokutana na Rais Magufuli ni Askofu Anilikisa Cheyo, Askofu Frederick Shaw, Askofu Jacob Chimeledia na Mchungaji Moses Matonya. Wengine ni Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu Flavian Kasala na Padri Charles Kitima.
Moja kwa moja tunaungana naye Sophie Kilumanga katika utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya kutwa na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 20 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa maeneo yote ya nchi, na kasi ya upepo tunatarajia itavuma kwa kilomita 20 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki, na hivyo tu kuifanya hali ya bahari kuwa shwari kabisa. Hapo kesho kwa maeneo ya pwani ya kaskazini tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini maeneo mengine tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Kwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa maeneo ya Kagera katika baadhi ya maeneo ya Bukoba. Maeneo mengine yaliyosalia tunataraji kuwa na hali ya ukavu kabisa. Magharibi mwa nchi penye pia tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro kwenye pia tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini ambako hali ya baridi bado ipo, nataraji kuwa na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 12 kwa mkoa wa Iringa, na maeneo haya pia tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Maeneo ya Lindi na Mtwara, pwani ya kusini huku kwenye pia tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Naitwa Sofia Kilomanga na kutakia usiku mwema.
Jiji la Dodoma lajipanga kudhibiti wahalifu kwa kukagua vitambulisho vya uraia na wanaoingia jijini humo. Na wakazi wa Nyakabale huko Geita wamtuhumu muuguzi kwa ulevi uliosababisha kifo cha mtoto.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News. Mimi ni Ivona, mwenzangu ni Baruan. Kutokana na juhudi zinazofanywa na jeshi la polisi mkoani Dodoma za kukamata wahalifu na matukio mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge amesema mara baada ya zoezi la utoaji wa vitambulisho vya taifa kukamilika, kila raia atakayeingia katika jiji la Dodoma lazima awe na kitambulisho kitakachomtambulisha uraia wake na mahala anapotoka. Alan Silvery anayo mengi zaidi ya haya.
Mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge ametoa kauli hiyo jijini Dodoma muda mfupi mara baada ya kupokea taarifa za wahalifu na wahamiaji haramu kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi Julius Mroto, ambapo amesema mara baada ya zoezi la vitambulisho vya taifa kukamilika, kila raia atakayeingia jijini Dodoma lazima awe na kitambulisho chake, kwani baadhi ya watu wanaingia jijini hapa kwa ajili ya kufanya uhalifu.
Tutataka kila atakayekuwa na kitambulisho atembee nacho, ndio utambulisho wake. Tutakuhoji kwa kitambulisho chako, ukiwa nacho tutajua uko wapi, unafanya shughuli gani. Na ni practice ya dunia nzima, unapokwenda mara popote lazima uwe na utambulisho wako.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Julius Mroto, licha ya kukamata askari feki wa usalama barabarani, pia amebainisha makundi mbalimbali ya wahalifu wakiwemo wahamiaji haramu wawili raia wa Ethiopia ambao wameingia nchini kinyume cha sheria.
Ni sisi ni traffic tusiovaa nguo, tunakamata bodaboda. Nyanyua uso. Mtu mnene, afya nzuri, lakini mhalifu. Unasikia? Ili tumbo brother ufanye kazi. Usishibishe tumbo kwa kuiba. Umeelewa? Kazi za ujanja hakuna. Umeelewa wewe? Wacha kurudi. Tuna watu wanaojifanya polisi feki, wanakwenda wanakamata bodaboda, wanachukua fedha zao, wakijifanya kama wanataka kuwapeleka polisi, wanapewa hela kidogo, wanaminya. Naona gari ile gari imeiba mzigo Mwanza. Mzigo ulikuwa mwenye aliyekuwa anapelekewa mzigo anasemekana alikuwa Kagera, na baada ya Kagera ulikuwa unapelekwa Dar es Salaam. Mle mmekutwa na ndoo mbalimbali za rangi ambayo thamani yake ni kama milioni 32.
Mara baada ya kutolewa kwa agizo hilo la mkuu wa mkoa, Azam News imezungumza na wakazi mbalimbali wa jiji la Dodoma ambapo pia wametoa maoni yao kuhusu agizo hilo.
Lakini pia naona kuna shida kidogo kwenye swala hilo hilo la NIDA.
Shida ambayo inajitokeza ni kwamba watu wanachukuliwa details, wanapigwa picha kwa ajili ya andalio ya iko kitambulisho cha NIDA, lakini zoezi hilo linachukua muda mrefu.
Hapa katikati naona kutakuwa na tabu sana, kwa sababu mtu utamkamata ni Mtanzania, lakini sasa kapoteza hivyo vitu vyote, kitambulisho cha mpiga kura pamoja na uraia.
Hayo yote yamejiri mara baada ya jeshi la polisi hapa jijini Dodoma kuendeleza msako wake wa kukamata wahalifu mbalimbali, ambapo limebaini kuwepo kwa askari wawili wa usalama barabarani ambao ni feki, lakini pia wahamiaji haramu wawili kutoka nchini Ethiopia na makundi mbalimbali ya wahalifu wanaojihusisha na uvunjaji katika majumba ya watu. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ameiagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Morogoro MORUWASA kuhakikisha wanapata mkandarasi mwenye sifa na vigezo ambaye atapewa kazi ya kuchuja chumvi inayofanya wananchi wa Gairo washindwe kunufaika na mradi wa maji wa mji huo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 9. Waziri Mbarawa ameyasema hayo alipofanya ziara ya kikazi kukagua mradi mkubwa unaojulikana kwa jina la mradi wa Gairo uliotekelezwa kwa miaka 8 hadi sasa bila ya kukamilika na hivyo kusababisha upungufu wa maji kuwa mkubwa kwa wilaya nzima. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi.
Kufuatia mradi huo kuwa wa muda mrefu, Waziri Profesa Mbarawa anabainisha hatua zilizochukuliwa na serikali katika kuhakikisha inawasaidia wananchi wa wilaya hii, kwani ni muda sasa adha hii imekuwa ni kero kubwa.
Bahati mbaya sana mradi huu ambao umechukua muda mrefu na wananchi wamesubiri kwa muda mrefu sana tokea mwaka 2010 mpaka leo hii mradi haujakamilika. Kwa asilimia kubwa miundombinu imekamilika, lakini jambo ambalo mpaka sasa hivi limeshindwa kukamilika ni ule mtambo wa kuchujia maji chumvi. Na mkandarasi aliyokuwepo hapa ni Serengeti, alipewa kazi hii lakini uwezo wake haukuonekana, ulikuwa sio wa kuridhisha. Sasa nafikiri mkandarasi huyu alikuwa hana uwezo mkubwa wa kufanya kazi hii. Kwa kulitambua hilo, serikali ikaona hapana, bora tumuondoe, tulete mkandarasi mwingine ambaye ataifanya kazi hiyo kwa haraka ili wananchi wa Gairo sasa waweze kupata maji safi na salama. Wenzetu wa mamlaka ya maji ya Morogoro tayari wameshampata mkandarasi ambaye sasa ataleta mtambo huo.
Tunaomba sana na wahusika, hasa MORUWASA, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tunaomba muende kwa muda, kwa sababu pesa mnazo. Cha msingi ni kumpata tu mkandarasi mzuri atakayeleta mashine nzuri ya kuchuja chumvi ili wananchi wapate hii huduma.
Miezi 4 tokea, kwa maana kwamba kufikia mwezi wa 12 tuna uhakika mradi wa Gairo mitambo itakuwa imefungwa na tutaanza kuutumia.
Wananchi wa eneo hili la Gairo wanazungumzaje tatizo la upungufu wa maji ambapo wengi wamekuwa wakilalamika, lakini hali ya sasa ni tofauti kidogo na huko nyuma, kwani hapo awali maji yalikuwa ni nadra sana kuyapata na ambayo yalikuwa yakipatikana yalikuwa ni ya chumvi pekee.
Kero yetu Gairo kubwa ni maji. Maji machache tena mno. Maji ukipata wiki unaweza ukae hata wiki mbili tatu. Maji ni machache, wananchi ni wengi waliopo. Jamani, swala kubwa maji yanatuumiza.
Imekuwa kwetu si kama ni kero. Ndani ya nyumba imekuwa yani sisi wanawake ndio kama wanaume. Tunaamka saa 11 kwenda mabombani na tunatoka na ndoo 5 kwa mwezi au kwa wiki 3. Kwa hiyo hii kero imekuwa ni shida sana kwetu sie, na mpaka dakika sasa hivi hatuelewi kwamba tutakomboka vipi.
Maboresho na kukamilika kwa miradi ya maji huenda ikawa historia kwa adha ya ukosefu wa maji safi na salama kwa wananchi wa wilaya ya Gairo, hivyo kuwafanya wananchi wa wilaya hiyo kujikita katika uzalishaji wa mazao mbalimbali kwa kuacha kuwazia tatizo la maji. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Kuelekea Tanzania ya viwanda, lengo la kuhakikisha kila mkoa unakuwa na viwanda 100 limeonekana kuzaa matunda, ambapo inatajwa kuwa tayari asilimia 49 ya lengo hilo imekwisha tekelezwa kwa kipindi cha miezi 4. Takwimu hizo zimetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo alipotembelea maonyesho ya Nane Nane ya kitaifa mkoani Simiyu. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Akizungumza na wananchi mara baada ya kukagua mabanda ya maonyesho, Waziri Jafo amesema anaamini kuwa ifikapo mwaka 2025 Tanzania itakuwa imefikia adhima ya Mheshimiwa Rais ya kuwa na uchumi wa kati kupitia viwanda ambavyo sasa vinazidi kufunguliwa.
Kwamba agizo limetekelezeka na agizo linatekelezeka.
Na imani yangu itakapofika mwezi wa 12 tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana, na mwisho wa siku tutakuwa tumetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba nchi yake kupitia uchumi wa viwanda twende ikawe nchi ya kipato cha kati tunapofika mwaka 2025. Lakini sio ninyi tu watu wa Simiyu peke yake, watu wa Mara, watu wa Shinyanga, watu wa Mbeya, watu wa Mwanza, watu wa Mtwara, watu wa Kigoma, kila maeneo tunaona viwanda vikijengwa. Hakika hili sasa linaenda kutimiliza ile ajenda ya Mheshimiwa Rais.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amezindua mwongozo wa namna bora ya kupanga mipango ya maendeleo ya kilimo ya wilaya DADP kwa kuzingatia misingi iliyotolewa katika programu ya kilimo ya awamu ya pili ASDP2, mwongozo ambao umeandaliwa na TAMISEMI ikishirikiana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Biashara na Uwekezaji, ukiwa na lengo la kuimarisha vyama vya wakulima wadogo na kukifanya kilimo chao kuwa kilimo cha biashara.
Kusaidia kwa wakulima, kuunganisha wakulima na wafanyabiashara. Na kama tulivyopita pale tumeona kwamba jinsi gani ukiwauliza wasindikaji wengine wanasema hawana uhakika wa soko. Katika hii awamu ya pili, lengo letu ni kwenda kujibu tatizo kubwa la masoko, lakini hali kadhalika kuimarisha huduma zinazotolewa na serikali katika sekta binafsi ili kuendeleza matumizi ya teknolojia bora.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, mkuu wa wilaya Bariadi Festo Kiswaga ameeleza namna mkoa wa Simiyu ulivyotekeleza agizo la waziri la kujenga viwanda 100 hadi kufikia Disemba mwaka huu.
Mkoa wa Simiyu sasa. Mkoa huu ni moja ya mikoa ambayo inatekeleza agizo lako Mheshimiwa Waziri la viwanda 100 kwa kila mkoa. Na naomba nikuhakikishie kwamba tayari kila wilaya ina kiwanda chake.
Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Wakazi wa mtaa wa Nyakabale uliopo katika halmashauri ya mji wa Geita wamelalamikia muuguzi wa zahanati ya Nyakabale Geoffrey Msengi kwa madai kuwa ya kuwahudumia wagonjwa akiwa amelewa, hali inayomfanya kutoa huduma mbovu na hivyo kuhatarisha usalama wa maisha ya wananchi, hasa kina mama wajawazito na watoto. Malalamiko hayo yametolewa kufuatia kifo cha mtoto mchanga aliyedaiwa kufariki dunia baada ya muuguzi huyo aliyekuwa zamu kuamshwa na walinzi atoe huduma ya matibabu, lakini akadai hawezi kuamka, akiwatuhumu wazazi kuchelewa kufika kwenye zahanati hiyo. Esther Sumira ana taarifa zaidi.
Huyo Geoffrey Msengi kugoma kuamka ili kumhudumia mgonjwa. Walinzi wa zahanati hiyo iliwalazimu kumtafuta mhudumu mwingine, hali iliyochukua muda mrefu na kusababisha kifo cha kichanga hicho.
Mimi nina mgonjwa huyu mtoto, nitakiwa afanyeje? Afanyiwe matibabu. Wakaenda kumuita Msengi. Kwenda kumuita Msengi, Msengi akasema nakuja. Kakaa kimya. Sasa jamani, dokta yuko wapi? Walinzi na wenyewe akasema sisi tunaenda kumuita, dokta anatuambia tunakuja. Wakakaa sasa pale, wakajua akaenda kumwamsha Deo. Walipomwamsha Deo naye akasema kaamshwe nani? Huyo kijana huyo. Kijana kweli akaja. Muda sasa umeshaenda. Ni maana muda ulikuwa umeenda sana. Kuja kijana akamchukua mtoto kumpeleka kule chumbani, akasema hamna, mtoto ameshafanyaje? Ameshakufa.
Baadaye nikamwagiza huyo afande mwenzangu kwamba nenda muamshe, labda akajisahau tena akasinzia. Kaenda akamwamsha, akamwambia anakuja. Tukakaa baadaye tena akaendako, ndo akaenda kujibiwa hayo maneno aliyoyaleta kwamba mimi ndo msingi, wao wamechelewa, sikuwachelewesha mimi.
Imeelezwa kuwa muuguzi huyo si mara yake ya kwanza kulewa akiwa kazini.
Msengi hakuamka. Akarudi kwa mara ya pili, hakuamka. Karudi kwa mara ya tatu, hakuamka. Mtoto hapo anaendelea kutapika mtoto mpaka akanepa.
Nyuma yangu ndiyo zahanati ya Nyakabale na nimeweza kuzungumza na muuguzi anayetuhumiwa kujihusisha na ulevi nyakati za kazi, kitendo ambacho kinamfanya kutotekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Mengine ni sawa, lakini mengine si sawa, kwa sababu mama alikuja siku ya Jumamosi, kaja tukampima, nikakuta njia bado haijafunguka.
Kutokana na kitendo hicho, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita imemlazimu kufika katika zahanati hii na kuweza kufanya kikao na watumishi pamoja na wauguzi wa zahanati hii, ambapo wameweza kulitolea maamuzi swala hii, ikiwa ni pamoja na kufanya uchunguzi na endapo watakaobainika basi hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao.
Watu sita wanawezekana kupeana zamu masaa ya 24 wakatoa huduma. Ni uongozi mbovu, na mganga mfawidhi hata baki hapa. Nimeshatoa maelekezo.
Hatabaki. Na niwaambieni, wewe umechemsha hapa, umekuwa mlevi, hatukupeleki kwingine.
Esther Sumira, Azam News, Geita.
Uzalishaji wa mpunga katika mji wa Magugu, wilaya ya Babati mkoani Manyara unatajwa na wakulima kupungua kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo wataalamu kutofika kwa wakati kutoa elimu ya jinsi ya kukabiliana na magonjwa yanayolikumba zao hilo na kusababisha uzalishaji kuwa duni. Helen Kawiche ana maelezo zaidi.
Kilimo cha mpunga katika mji wa Magugu ndicho kilimo maarufu zaidi. Lakini baada ya msimu wa mavuno kumalizika, wakulima wa mpunga wanadai uzalishaji umeshuka kutokana na kutopata elimu ya kutosha kutoka kwa wataalamu wa kilimo juu ya kukabiliana na changamoto za kilimo hicho.
Kwa mfano, ukilinganisha hali ya halisi ya miaka iliyopita, misimu iliyopita na hali halisi tulionayo, kila tunapozidi kwenda katika misimu ya mbele, mavuno yanapungua.
Tunahitaji kupata mbolea ambayo itakuwa ni mbadala ili kuongeza uzalishaji. Swala la madawa, kuna milipuko mingi ya magonjwa yanakuja na kutokana na ukame. Unasikia magonjwa mengine yanasababishwa kutokana na ukame. Kwa hiyo tungepata madawa na maafisa ugani watufikie kwa wakati ili tuweze kuzalisha vizuri.
Asilimia kubwa tunafeli kwa sababu hatujui mpunga unahitaji muda gani wa kupigiwa dawa au kuwekwa mbolea. Tunaweka kwa holela. Kwa hiyo tayari unakuta mpunga ulishatunga mimba, sisi tumechelewesha. Kwa hata tukiweka tunakuwa haisaidii.
Kutohudhuria katika mashamba darasa na kutojiunga katika vikundi vya wakulima ni moja kati ya sababu zinazoelezwa na mtaalamu wa kilimo kukwamisha jitihada za kutoa elimu kwa wakulima wakati mazao yanapokuwa shambani.
Ukianza kutembelea mmoja mmoja kutoka hapa kwenda kwenye kijiji kimoja, unaweza kuwa kilomita 10, zinaweza zikawa kilomita 9, zinaweza zikawa 8, mkulima mmoja baada ya mwingine, na hujampa taarifa. Ufike leo sio siku yake ya kwenda shambani, itakuwa ni shughuli. Kwa wale wakulima ambao hawako kwenye group, ambao wako mmoja mmoja, watapata huduma, wanapata huduma yetu, lakini ni kama yeye ametoa taarifa, nina tatizo 1 2 3. Sehemu nyingine anapopata huduma yetu ni kama kuna mikutano ya hadhara, kama kuna mikutano ya vitongoji, lakini wale ambao wako kwenye kikundi kila wiki tunakutana nao na wanapata huduma vizuri.
Mji mdogo wa Magugu unaelezwa kuwa na sifa ya kuzalisha mpunga kwa wingi na soko la zao hilo ni katika mikoa ya kanda ya kaskazini. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Hali ya unyonyeshaji kwa watoto chini ya miezi 6 katika visiwa vya Unguja na Pemba si ya kuridhisha. Na hiyo ni kutokana na uwepo wa kiwango kidogo cha asilimia 20 ya wazazi wanaonyonyesha watoto. Tathmini hii imetolewa visiwani Zanzibar wakati wa kilele cha wiki ya maadhimisho ya kunyonyesha, ambapo Wizara ya Afya imewasisitiza wazazi kufuata njia za kitaalamu. Mtumwa Said anakuja na maelezo zaidi.
Lakini pia maziwa hayo baada ya Ikiwa Zanzibar inaungana na mataifa mengine kuadhimisha siku ya unyonyeshaji duniani, ambapo wanawake wengi hukatisha kuwanyonyesha watoto ama kuwapa vyakula ambavyo haviendani na umri wao wakiwa wadogo. Naibu Waziri wa Afya Harusi Saidi anatumia fursa hii kuwakumbusha wazazi kuachana na tabia ya kuwapa watoto vyakula vya makopo ambavyo si rafiki kwa afya zao, ikizingatiwa kuwa maziwa ya mama yana virutubisho vyote.
Taratibu za unyonyeshaji zinazotekelezwa hazikidhi viwango vya ubora unaopendekezwa na wataalamu wa afya na ulishaji wa watoto. Kwa mfano, moja, hapa Zanzibar kati ya wanawake 100 wanaojifungua ni wanawake 46 tu ndio wanaoanzishia watoto wao kunyonya maziwa ya mama katika muda sahihi baada ya kujifungua.
Katika kuifikia jamii yenye afya bora, wananchi wanahimizwa kuzingatia mambo muhimu katika malezi ili kuweza kuwasaidia watoto kukua wakiwa na afya njema.
Nawaambia wanyonyeshe watoto wao wanapowazaa kuanzia umri wa mwezi mmoja mpaka miezi 6 bila kuwapa maji na kitu chochote. Wape maziwa ya mama mwanzo mpaka mwisho, wahakikishe, kwa sababu ziwa la mama lina protini, mafuta na vitamin. Wakimpa sio anampa huku nusu na huku nusu, anatakiwa ampe mwanzo mwisho mpaka mtoto mwenyewe anapoliriki naye.
Tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunawasimamia wake zetu katika hali nzuri ya kunyonyesha, na vile vile ili wao wawe vizuri katika swala hilo, ni lazima tuwe na wajibu wa kutimiza majukumu yao na kuwapa huduma zinazostahiki ili afya zao ziimarike kwa mustakabali wa watoto wetu.
Wadau wa maendeleo
Waunde mikakati maalumu ili sisi tutoke pale katika ofisi na twende katika vituo vya afya, tuandae mafunzo maalum kuhusiana na swala zima la unyonyeshaji wa maziwa ya mama.
Waswahili wanasema maziwa ya mama ni matamu. Utamu wa ziwa la mama utalifaidi endapo tu mtoto atanyonyeshwa kwa miezi 6 anavyotakiwa bila kupewa chakula chochote. Kwani wengi wa wazazi wa kisasa wamejenga utamaduni wa kuwapa vyakula vya makopo, hali ambayo haiendani na umri wao husika. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi ameanza kukutana na makundi mbalimbali, ambapo leo katika kikao chake cha kazi amekutana na viongozi wa dini na kuunda kamati ya amani itakayoshirikiana na serikali kusimamia amani ya mkoa wa Iringa. Zuhura Zuheri ana taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi akizungumza na viongozi wa madhehebu ya dini katika ukumbi wa ofisi yake amesema kila wilaya inatakiwa kusimamia uundwaji wa kamati za amani ili kupunguza matukio ya uhalifu katika mkoa wa Iringa.
Tupate wawakilishi, tupate majina na namba zao za simu, iwe ndiyo kamati yetu inayoanzisha jambo hili. Na huko mbele nimeambiwa watu wa TAMISEMI walisema wanakusanya mapendekezo na baadaye watatoa utaratibu wa namna ya kuunda hizi kamati za amani. Sisi wakati tunasubiri maelekezo yao tuwe tumeshaanza. Nataka kila wilaya wakasimamie kuanzishwa kamati za amani, na jambo hilo lianze haraka katika kipindi kifupi kisichozidi wiki 2 nipate mrejesho.
Aidha, mkuu wa mkoa Ally Hapi amesema ni marufuku katika ofisi yake viongozi wa dini kupanga foleni pindi wanapokuwa na shida, huku agizo hilo akilipeleka hadi katika ngazi za halmashauri.
Kiongozi wa dini akifika asikilizwe, afanyiwe wepesi.
Sisi viongozi wa dini hatusemi kwamba tutakuwa nyuma yako, tutakuwa mstari mmoja pamoja na wewe kuhakikisha tunafikia yale malengo ya Iringa mpya. Upo msemo mmoja naomba niuseme kwa Kiarabu, nasema ma khaba man istashara wastakhara, lazima atakuwa na mafanikio yule ambaye katika mambo yake kwanza anamtanguliza Mungu, lakini pia anataka ushauri kwa watu.
Waziri wa mambo ya nje Dr. Augustine Mahiga ambaye ameshiriki katika kikao hicho ameahidi kushirikiana na Wanairinga katika kusukuma gurudumu la maendeleo kwa kutumia dhamana aliyopewa na rais ya kuwa waziri wa mambo ya nje kwa kuwavutia wawekezaji na watalii wengi zaidi.
Na kama ulivyosema, kwa sababu hawa wageni wetu watakuwa karibu hapo Dodoma, nadhani kitu cha kwanza watakuwa wanasema pale ambapo kulikuwa na Lord Chesham. Jana nilikwenda Kisolanzi kule nikaona pale ambapo Brooke Bond wana chai, pale ambapo wataalamu wa sayansi wanatazama milima ya Udzungwa iliyoko huko Kilolo ni wapi? Ni Iringa. Kwa hivyo tunakaribisha sio tu watu waje kutembea, lakini nitajitahidi mimi kama waziri wa mambo ya nchi za nje kuvutia wawekezaji wengi zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi amekutana na viongozi wa dini ikiwa ni siku moja tu baada ya kukabidhiwa ofisi, na hiyo ikiwa ni sehemu ya ahadi zake za kuhakikisha anakutana na makundi mbalimbali ya kijamii. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam News.
Halmashauri ya wilaya ya Kyela mkoani Mbeya imetoa ombi maalum kwa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kuipa miezi 3 ili ijiandae na mfumo mpya wa mauzo kwa stakabadhi ghalani kwa wakulima wa zao la kakao wilayani humo. Kwa sasa wakulima wanauza bei tofauti, ambapo kila mnunuzi anapanga bei yake ambayo imebainika kuwa haimnufaishi mkulima moja kwa moja. Mwandishi wetu Kakuru Msimu kutoka huko Mbeya na taarifa zaidi.
Ombi hilo linatokana na waraka wa waziri mwenye dhamana Dr. Charles Tizeba kuwataka wakulima wa kakao kujiunga kwenye vyama vya ushirika. Kupitia baraza maalum la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Hunter Mwakifuna akatangaza rasmi azimio hilo.
Ili kumtoa hapo kwenye mkwamo, baraza hili kwa kushirikiana na mbunge mahiri wa jimbo hili Dr. Harrison Mwakyembe, tunaliomba na kulishawishi limuombe waziri mwenye dhamana aridhie makampuni yaanze kununua kokoa kumkomboa mkulima.
Kulingana na madiwani wa halmashauri hiyo, kipindi cha miezi 3 kinatosha kwa wananchi kupata elimu.
Tatizo elimu. Ushirika haujaanza leo, tulikuwa na ushirika huko nyuma. Sasa namna ulivyokufa ule ushirika, na leo mtu ukimwambia habari ya ushirika ndio inayomletea shida.
Tupe muda, lakini lazima tutekeleze kwa sababu linanufaisha sana mkulima katika zao la kokoa, kwa sababu sisi kokoa ndio zao tegemezi katika uchumi wa wilaya yetu ya Kyela.
Wakati baraza likiendelea, ugeni wa naibu waziri wa kilimo ukawasili na ndipo ombi la halmashauri likapata baraka baada ya kukubaliwa.
Kwa hiyo naamini hiyo itakuwa ni kauli ya baraza zima la madiwani. Kama wananchi wenyewe wa Kyela hivyo ndivyo wanaona inafaa, serikali yenu ya awamu ya tano haina pingamizi lolote.
Zao la kakao ni miongoni mwa mazao yanayochangia ukuaji wa uchumi kwa wakazi wa wilaya ya Kyela ambao wamekuwa wakijishughulisha na kilimo cha zao hilo kwa muda mrefu. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Na tukupatie muktasari wa habari.
Kwa hiyo sasa hivi nchi yetu ni salama.
Miaka 20 tangu kutokea kwa mlipuko wa ubalozi wa Marekani nchini, serikali yajizatiti kupambana na ugaidi.
Rais Magufuli akutana na viongozi wa dini wahimiza ushirikiano katika huduma za kijamii.
Kesi ya vigogo wa KNCU yaendelea mahakama ya hakimu mkazi Moshi, wakosa dhamana. Naam, na ndio tumekamilisha taarifa yetu ya habari na kukumbusha tu kwamba kwa muda wote huo ulikuwa nami Baruan Muhuza na mwenzangu Punde tu utakuwa naye hapa Fatma Abdallah Chikawe kwa habari za michezo.
Ivona Kamuntu.